Kwa majina naitwa Caroline Kwamboka. Yesterday nilipatikana na wezi na wakanivamia na wakaniumiza. Ilikuwa mwendo wa saa 7:30. Kuna watu walikuja ni kama ni customers. Kufika wakataka kununua credit kwa jirani yangu. Jirani yangu hakuwa na credit, so akarefer them kwangu. Nikachukua ile pesa, nikaenda nikawachukulia credit, wakatoka wakaenda. Fika mwendo wa saa 10, the same same people wakapita na pikipiki, but nilikuwa nimewa identify juu nilikuwa nimewaona mara ya kwanza. Kufika saa 10 wakapita tena. Ikafika jioni mwendo wa saa 12, kuna rafiki yangu huwaga anakuja hapo kwa duka, tunakaa tunaongea ongea ile kupass time. Akakuja tukakaa tukaongea ongea tukajuliana hali. So ile harakati ya tukiendelea kuongea bado mimi nilikuwa naendelea nikiuza. Ikafika saa 2:30, ule rafiki yangu akaniambia masaa imeisha, akatoka akaenda. Kumbe wale watu walikuwa wanatu monitor. Ile harakati ya monitoring wakaona ule mzee ametoka. Vile alitoka, kuna client alinipigia alikuwa anataka gas. So mimi ile harakati ya kumshughulikia vile gas itamfikia, nikakosa means of transport. Kupigia client wa pili akaniambia anakuja. Ile harakati ya kungoja nikataka nioshe ile gas ndio ni akifika apate gas yenyewe ni safi ampelekee. So ile harakati ya nikitoka nikirudi, vile nilirudi ya mwisho tukaingia na hao wezi. Wakaniingiza kwa duka ndani. Kuniingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa. Nikawaambia sina pesa. Nikalala chini. Ile juu nilikuwa na uoga. Kulala chini wakaniamsha. Wakaniambia madam tunataka pesa. Nikawarefer side ya nyuma ya duka. Nikawaambia pesa ziko huko nyuma. Kufika wakasonga steps kama mbili. Kufika nyuma wakarudi wakaniambia madam hatutaki mchezo, utupatie pesa. Nikawaambia sina pesa. Sasa nikataka nitoke kwa entrance ya kutoka kwa duka ndani ndio nitoke kwa mlango ya nje. Kutoka kwa hiyo entrance nikamanage nikatoka mpaka nje ya duka. Wale wezi wakanifuata. Nikakaa karibu na hoteli fulani kwa hapo hivyo inaitwa 159. Kukaa chini wakaniambia madam, usipotupatia pesa tutakuua. Nikamwambia sina pesa. Mmoja akachukua panga akanikata hapa. Ingine akaniwekea hapa, wakapitisha hivi. Na ingine wakachukua hapa kwa mguu wakanikata hivi. Ai, nikaona hapana. Sitabishana na wao. Nikaingia nikawaambia mwende hapo kwa kaunta mchukue pesa. Wakaniambia madam, utaamka utupatie pesa. Wakanishika wakanivuruta, wakanishika mpaka kichwa. Wakanivuruta wakanirudisha ndani. Nikaona sitabishana na wao zaidi, nikaenda nikachukua pesa, ilikuwa almost 40,000, nikawapatia. Wakachukua na credit wakaenda. Vile wametoka nje ya gate wakacock bunduki na wakaniambia funga mlango. Nikaogopa nikafunga, mimi nikakaa ndani. Vile nilikaa ndani nikachukua simu ndio nikapigia our nearby police station Baraka. Kidogo at least maaskari walirespond. Kuna askari anaitwa Kombo. Immediately akafika. Kumbe kwa bahati mbaya ile wakicock ile bunduki waliua kijana mwenye mahali tunakaa kwa hiyo boma, kijana mwenye anachungia mwenye boma ng'ombe. Kumbe hiyo vile walicock hiyo bunduki Ilimanage ikaua huyo kijana.